Ovyo.
Mm.
Kumbe sio kweli.
Mm.
Lakini nyinyi mmekusanya taarifa za sauti yangu, nimetamka hayo maneno, naomba kwanza niyafute katika jina la Yesu.
Yeah.
Yale yalikuwa ni mifano.
Yamefutika, yafutwe,
Amen. Yale ilikuwa ni mfano, na isije ikatokea hivyo.
yasije akampata leo.
Ni mfano jamani.
Ni mfano.
Eh,
Lakini ibilisi huwa ni mjanja sana,
eh,
Anayabeba yalivyo.
anaweza kulibeba kama lilivyo na
anaweza akautumia mfano kuwa kweli.
sasa
Tumeshafuta.
kwa misingi hiyo
Eh.
Yeah.
lazima nije niangalie Mtawala Radio system zenu hapa, nani mwingine anaweza kuingia huko?
Mm.
Ndio.
Ni Ayo akiwa kwenye kiti, dada Dativa akiwa hapa, au kaka
Mhm.
Mm.
Robert akiwa hapa,
Mm.
Mm.
au mzee mzima mwenyewe
Mm.
Mm.
anapokuwa hapo anaweza akatoa zile sauti akakata vipande akavituma. Kwa hiyo itakuwa ni nyinyi.
Mm. Okay.
Mm.
Akichukua mtu huko akafanya, tutapata ushahidi, kwa sababu teknolojia inatuwezesha kuona chochote.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba Dativa atahitaji fidia, Mtawala kama ameisababisha hii na mwenyewe
Mhm. Mm.
Mm.
atahitaji alipe fine.
Mhm.
Mm.
Hata tunaweza tukapeleka ili swala likiwa ni sensitive sana, tunapeleka TCRA, tunaambia bwana, huyu mtu amekiuka maadili,
Mm. Mm.
Okay.
Mhm.
ametoa taarifa za watu. Kwa hiyo tunaacha kesi inaendelea.
Mm.
Kama imekuwa criminal,
Mm.
Mm.
yani imekuwa ni jinai, yenyewe tunapeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwamba bwana,
Ndio.
Okay.
hili taarifa zake zimetoka, lakini zimefika mahali huyu mtu kaibiwa, kakabwa, ametoka benki, katoka nje tu,
Mm.
Mm.
wamemnyang'anya fedha.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hilo sasa halipo tena kwetu.
Mm.
Ndio.
Sisi tutahangaika jinsi taarifa zilizotoka, tukimaliza tunakusogeza kule mbele. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu, na hasa
Mm.
Ndio.
watu wa Mungu,
Ndiyo.
Mm.
tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenyewe.
Mm.
Ninashukuru sana kupata audiensi hii.
Sawa sawa.
Ni mpango wa Mungu
Mm. Mm.
Mm.
kwamba tuwafundishe watu wa Mungu ambao sisi kutokana na maisha yetu yalivyo,
Mm.
Mm.
wakati mwingine taarifa kama hizi huwa
Yeah.
Okay.
hatuzipati kabisa. Kwa hiyo ni jambo la msingi
Mm.
Ndio.
watu wajue tume ipo kwa ajili yao, lakini na wao wana wajibu wa kulinda taarifa zao binafsi.
Mm. Mm.
Okay.
Naam,
Na tukizungumzia suala la taarifa binafsi, ni nini athari ambazo zinaweza zikatokana na taarifa binafsi kuvuja ama ku mm,
ndio. Yes. Asante sana, swali zuri sana.
Mm.
Nitaanza na zile taarifa za kawaida tu,
mm,
Yeah.
na hizi taarifa wakati mwingine wala hazivuji, watu wengine wana volunteer kuzitoa tu.
mm,
Kwa mfano,
okay.
Yeah.
Mm,
hivi karibuni tumekuwa na kesi moja ambayo kuna app zinatoa mikopo. Ni watu wametengeneza app
mhm,
Mm.
inatoa mikopo hii umiza.
mm,
Yeah.
Unajiandikisha, halafu wanakuambia tafadhali ridhia pale unapokuwa umejiandikisha kwenye mtandao pale,
mm,
Mm.
mm,
inakwamba ridhia kwamba tuwe na access na phone book yako.
mm,
Mm.
Kwa vile wewe unataka afu tena inakopesha 20,000 tu. Unaridhia, unaweka kitambulisho chako cha NIDA,
eh, mm,
Yeah.
unapokaa mtaa na namba ya nyumba, alafu inakwambia tena tunaomba ridhaa ya kuingia kwenye picha zako kwenye simu yako.
mm,
Du.
Unaridhia.
mm,
Mm.
Inakwambia jipige selfie tutumie.
mm,
Unapiga selfie, unatuma.
Mm. Unatuma.
Taarifa zako za macho, za vidole, zote umeziachia pale.
mm. Umeziachia pale.
Mm.
Ukishindwa kulipa,
Mm,
Mm.
cha kwanza kabisa wanaingia kwenye ile phone book, uliwapa ruhusa.
mm.
Ndio.
Wanatuma message kwa watu wote mle.
Okay.
Okay.
Wanapiga simu kwa ndugu zako wote, jamani, huyu jamani tapeli ana 20,000 yetu.
Yeah. Umezungumza hivyo nimekumbuka kuna kesi imetokea hivi juzi kwa kijana mmoja ambaye namfahamu.
Ndio. Ndio.
Alikopa mtandaoni, alafu baada ya kuchelewa kulipa pasina yeye kujua, watu wote tunaomzunguka tunapokea
Mm.
Mkapata message.
taarifa kwamba huyo mwambieni fulani arejeshe hela, ni tapeli.
Mm.
Sasa hapa ndo umenifungua macho kwamba kumbe aliridhia mwenyewe kuingiliwa kwenye phone book yake.
Na huyo hata akienda mahakamani itakuwa ngumu sana, kwa sababu yeye alikiri na akakubali.
Mm, mm,
Mm.
Unajua, tunatakiwa tusaidiane sana na
mm,
Yeah.
tutembeze hizi taarifa, watu wawe makini.
mm,
Mm.
Kuna watu wengine wanakwambia anakupa GB 100 kwa shilingi 10,000.
Haya.
Anakwambia nipe namba yako ya NIDA, unakaa wapi, unatoa taarifa zako zote.
Mm.
Mm.
Kumbe huyu anatafuta taarifa.
Mm.
Alafu kuna watu wanawauzia hawa matapeli, wananunua hizi namba. Watu wengi
Mhm.
Ah.
wanafikiria hizi namba kwamba labda kampuni ya simu inatoa au nini.
Mm.
Mm.
Lakini kimsingi wewe namba yako ya simu, hata nikikuuliza wiki hii ulikoziacha, umejiunga na magrupu ya WhatsApp hata huyajui.
Mm.
Huyajui, yes.
Mhm.
Unakuta grupu la WhatsApp tu hapo limeandikwa kiganga jogoo kigozi manyoya. Juzi nimeona. Nikajiuliza hii ni nini?
Kianga jogoo kigozi manyoya.
Sasa nikaogopa kuingia kwa sababu huwezi kujua huyu alianzisha anatafuta nini. Alafu unajua ile anaweza kutuma kama ameweza kuaccess phone
Ehe. Mm.
Mm.
book yako.
Yeah.
Mhm.
Anatuma message kwa watu wengi.
Mm.
Ndio.
Unakuta unajiunga.
Mm.
Lakini hujui hata ni kundi gani. Kwa hiyo namba yako ya simu iko mle, jina lako na alafu anasema jamani, tunataka mtu yoyote ambaye anataka labda huduma fulani aweke kitambulisho chake cha NIDA.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Wewe unachukua simu papu, unapiga, unaweka kule kwenye group.
Nai. Yeah.
Mm.
Hujui kina nani wengine wako mle.
Ni kweli.
Mm.
Ni hatari sana.
Aisee.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wewe mwenyewe ndio unatakiwa kwanza udhibiti
Mm. Mm.
Mm.
taarifa zako. Na unapopata huduma kwa mtu yoyote, hakikisha kwanza amesajiliwa na tume.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini pili, huyo anayekupa huduma
Mm.
ana sera ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Mm.
Okay.
Anasema, anatamka kabisa,
Yeah.
Mm.
mimi na kampuni yangu tunajua umuhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi,
Mm. Yeah.
Mm.
na ulinzi huo tunatumia njia moja, mbili, tatu kuweka ulinzi kwenye zile taarifa za watu.
Mm.
Mm.
Usiogope kuuliza. Wakati mwingine unapoulizwa taarifa,
Mm.
Ndio.
unaulizwa taarifa, kwa mfano
Mm.
Mm.
hiyo mtu anaanza kukuuliza wewe, wazazi wako wako hai hivi kweli?
Mm.
Wewe umeenda hotelini au umeenda, wanataka kumjua babako wa nini?
Mm.
Uliza, hizi taarifa zinahusika na huduma hii mnayonipa?
Mm.
Eh.
Unaulizwa kabila lako, hivi kweli wewe unataka laini ya simu, kweli kabila lako linahusika wapi?
Linahusikaje?
Au akaunti ya benki, kabila lako linahusika.
Eh.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuhakikisha hata baadhi ya hizi fomu ambazo zilikuwa zinatumika siku zote, watu
Mm.
Mm.
wakatengeneze zingine ambazo zitaondoa zile taarifa nyeti za watu
Mm.
Mm.
bila sababu. Nimekuja nimekuonyesha kitambulisho changu cha NIDA. Kama una system hapo ya NIDA ukiingiza utaona mimi ni nani.
Mm.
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 Hasa kwa nini unaitaka kutoa fotokopi? Kwa sababu hizi fotokopi pamoja na teknolojia, fotokopi wakitoa pale, labda wewe ulitaka kopi mbili
Mm.
Mm.
zikatoka nne, zile zingine anaziweka hapo kama makaratasi machafu.
Mm.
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 Jioni kuna watu wanapita, wale wanauza maandazi, dagaa, nini, wanapita kununua zile karatasi kwa kilo.
Ndio.
Okay.
Mimi nilishapata mtihani wa mtu, tena
Ipo baba, imejaa.
Ni mm.
mtu ambaye ninamjua, afu kumbe bahati mbaya mshikaji alizungusha form 4.
Eh.
Ndio.
Alipata 0.
Ehe.
Sir.
Jina lake, namba yake ya mtihani, kila kitu, bahasha.
Mm. Mm.
Nimeenda kupiga picha mahali wakanitilia mle,
Mhm.
Mm.
nikaifungua ile, namjua kabisa.
Du.
Do.
Sasa unapoenda mahali umetoa photocopy, anza kumwambia okay, hiyo imeharibika, naomba uchane, ninaona.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Au uwe tayari kuilipia, kwa sababu huwezi kujua hizo taarifa zitakwenda kumfikia nani.
Mm. Zitatumika vipi?
Mm.
Mm.
Ndio, ndio.
Tumekuwa tunaona kuna baadhi ya taasisi unaweza ukasaini mkataba, unakaa muda, kuna sehemu inaenda kuwekwa kama makabrasha ambayo yameshapita muda wake.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku hayateketezwi, yanaachwa pale ama yanatupwa tu, yanapelekwa kwenye majalala, ndo tunakuja kuambulia vitu kama hizo bahasha.
Ndio.
Mm.
Sasa kwa taasisi zenye taarifa binafsi za watu, zinapaswa kufanya nini ili kulinda taarifa hizo?
Ndio. Asante. Yako kama mambo makubwa matatu.
Mm.
Ndio.
Kwanza, wanatakiwa kujisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi,
Mm.
Mm-hmm.
zote ziwe za serikali au binafsi.
Mm. Mm.
Ndio.
Yoyote anayefanya kazi ya kutoa huduma kwa kukusanya taarifa au
Mm.
Mm.
kuchakata.
Mm.
Yeah.
Naposema kukusanya, yeye mwenyewe ndo source anazikusanya.
Mm.
Majina yako, nipe cheti cha kuzaliwa, nipe cheti cha ndoa.
Mm.
Mtu anayefanya kazi hiyo,
Mm.
Mm.
ikiwa ni pamoja na vyombo vyetu vya dini.
Mm.
Na tunapozungumza hivi makanisa, hatuna maana kanisa moja moja, dhehebu linapaswa lijisajili.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo ni lazima liwe na sera ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Yeah.
Hata kwenye website,
Mm.
Mm.
nitapenda siku nyingine nikiingia Mtawala Radio nikute pale kale kalogo katume kwamba sisi
Mm.
Tumesajiliwa.
Na tume.
Tumesajiliwa na tunatambuliwa na tume.
Mm.
Okay.
Tunalinda taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo hata mtu akija hapa ana uhakika.
Mm. Mm.
Mm.
Na hii inaongeza reputation ya taasisi.
Mm.
La pili, wanatakiwa kutoa elimu kwa watumishi wao na wafanyakazi wao, na hasa wale wa sehemu kama za utawala, HR,
Mm. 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 Mm.
Mm.
kwa sababu wale ndio wana taarifa zako zote, mke wangapi, wale wanaoruhusiwa zaidi ya mmoja, watoto wangapi, baba, mama, wana hizo taarifa ambazo kwa mtu anayetafuta kuiba kuna kitu kinaitwa identity theft, yani wizi wa taarifa za mtu.
Ndio. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ninaweza mimi nikaenda kufungua account nikajiita mimi ni Dativa, lakini mimi ni mwanamume, nikaweka picha yako, si ipo kwenye
Mm. Tunaona
Ndio.
mtandao, nikaiweka
mitandaoni huko.
Tunaona hiyo.
pale na namba ya simu ya Dativa au
Mm.
Mm.
ya kwangu, nikaweka namba moja tu inabadilika pale,
Mm.
Mm.
alafu nasema ninauza bangi.
Mm.
Mm.
Hmm.
Si.
Na huu ni mfano pia jamani, ninafuta isije ikatokea hivyo kwa
Eh.
Dativa leo na
yoyote. Na Dativa amekaa karibu yangu hapa, ndio maana mifano inaenda mingi hapa. Sasa ngoja nirudi kwa hayo sasa.
Inaenda direct kwa. Hiyo ya hivyo nisaidie kwa huko. Alafu ukija ile mingine muhimu irushe huko.
mizuri mizuri. Ehe.
Kimsingi ninachotaka kusema hapa ni kwamba kwa kweli
Yeah.
Mm.
Ndio.
kila taarifa yako unapoiacha mahali lazima uwe na uhakika inahitajika.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wewe unataka kukata bima ya afya,
Mm.
Mm.
kwa nini wanataka kujua una magari mangapi?
Mm.
Mm.
Wana wasiwasi utakufa kwenye accident? Wao si wanataka kunipa bima ya afya mimi wajue jina langu nini na na uwezo wa kulipa.
Mm. Mm. Ndio.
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 Unataka kufungua akaunti benki,
Mm.
Mm.
wanakuuliza una watoto wangapi na unaorodhesha na majina yao, wanakuambia bandika na picha zao labda.
Mm.
Mm.
Why? Kwa hiyo uhoji kila mtu, ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenyewe.
Mm.
Hoji.